Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake na taufiki yake ametuafikisha kufika siku ya leo. Na leo insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda tutakuwa tuna maudhui nyingine, na maudhui hii ni muhimu sana hususan kwa Muislamu. Na maudhui ambayo tutakuwa nayo leo insha Allah itakuwa na kichwa cha habari kisemacho: je, unafahamu kwamba dini kuna wakati huwa inachafuka? Je, unafahamu kwamba dini kuna wakati huwa inachafuka? Sasa ili kujua hilo huwa inachafuka vipi na anayechafua ni nani, basi mpenzi mtazamaji, ni kuombe uwe nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili mpaka tunapohitimisha maudhui hii uwe una kitu ambacho umekichukua na nini unatakiwa kufanya baada ya kuwa tumeyasikia haya. Kwa kuanzia kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumsikilize anazungumza katika Surat Al-Hijr aya ya 9. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah anasema kwa hakika sisi ndio tulioishusha Qur'ani na sisi ndio tutakayoilinda. Allah anasema yeye ndio aliyeshusha Qur'ani, ametumia dhamira ya kiwakilishi cha wingi, lakini anachikusudia yeye mwenyewe peke yake. Kwamba yani kwa lugha nyingine anaposema sisi, hiyo ni lugha ya kujikweza, kujitukuza. Kwa hiyo unaweza ukatafsiri kwa maana sisi kama alivyosema yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ukitafsiri kwa maana mimi, pia maana ni ile ile. Kwa hiyo Allah anasema yeye ndiyo aliyeishusha hii Qur'ani hapa duniani na yeye ndiye atakayewajibika kuilinda. Mpenzi mtizamaji, Allah anasema yeye ndio aliyeishusha Qur'ani na yeye ndio atakayewajibika kuilinda. Qur'ani ilindwe kwani ina maadui Qur'ani mpaka ikalindwa? Jawabu ndiyo. Qur'ani au kitabu cha Mwenyezi Mungu chochote kinapoletwa hapa duniani huwa kinakuwa kina maadui. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshusha vitabu vingi na kitabu cha mwisho ni Qur'ani. Historia inaonyesha katika vitabu vilivyotangulia aliwapa dhamana ya kuvilinda binadamu wenyewe. Allah ameshusha Taurati, ameshusha Zaburi, ameshusha Injili. Vitabu hivi vilikuwa vinalindwa na waumini wenyewe, lakini kwa bahati mbaya Ibilisi akaingia pale akavichafua vitabu hivi kwa kuingiza utashi wake, kwa kuwatumia binadamu, wakabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu wakaweka yao badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah baada ya kushusha Qur'ani akasema, sasa dhamana na dhima ya kukilinda hichi kitabu sitokuachieni nyie binadamu, nitakilinda mimi mwenyewe, ili watu wasiweze kubadilisha maandiko ya Mwenyezi Mungu wakaweka yao. Kwa hiyo dhima ya kufanya hivyo, kukihifadhi ili kuhakikisha hakiingiliwi na batili kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa maana ya Qur'ani, batili haina nafasi katika Qur'ani. Dhima ya kukilinda kisiweze kuingiwa na mikono ya watu basi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah anasema yeye ndiye atakayefanya jukumu hilo. Mpenzi mtazamaji, kwa nini tumeanza na aya hii? Jambo la kwanza unatakiwa ufahamu kwamba tunapozungumzia Qur'ani, adhikra hapa kwa maana ya Qur'ani. Kwa hiyo tunapozungumzia Qur'ani ndio dini yenyewe. Qur'ani ndio dini. Bila Qur'ani hamna dini tena, kwa sababu dini inarejea na rejea ndio kitabu. Kwa hiyo kinapokosekana kitabu, maana yake dini yenyewe inakuwa hakuna. Na kwa sababu huwezi kufanya jambo au kuambia watu kwamba jambo hili lafaa ama halifai mpaka uwe na ushahidi, na ushahidi wenyewe ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama ushahidi wenyewe utakuwa haupo au upo lakini umeingizwa mikono ya watu, kitabu kimechafuliwa, utasemaje? Utawaambiaje watu kwamba hili lafaa na hili halifai kwa ushahidi wa upi kwamba hii ni aya ya Mwenyezi Mungu, wakati tayari kuna mitizamo ya watu, kuna mikono ya watu mle? Tunaposema mikono ya watu, maanake watu wametoa ya Mungu wakaandika yao kwamba haya min indillah, haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu, wakati yametoka vichwani mwao, baada ya kuona yale ya Mwenyezi Mungu yanawabana, kufanya yale mabaya wanayotaka wao. Mpenzi mtazamaji, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa inakuwa na maadui wa nje na maadui wa ndani. Maadui wa nje maana yake ni wale ambao sio Waislamu, wanautizama Uislamu kwa ubaya, kwamba dini hii ina sheria kali, bila kujua kwamba dini hii sheria hizo mnazosema kali, Allah aliyetuumba, Mwenyezi Mungu aliyetuumba ndio aliyetuletea. Yeye aliyetuumba ndio anajua sisi namna tulivyo, ndio akatuletea hizo sheria. Kwa hiyo ziwe kali kama unavyosema au zisiwe kali, huna nafasi ya kusema chochote. Tunachotakiwa sisi kwetu ni sami'na wa ata'na, ni kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maadamu zimetoka kwa Mwenyezi Mungu, basi sisi tuko tayari, tumesikia na tutatii katika haya ambayo uliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa ufupi, maadui wa dini wako wa nje na maadui wa ndani. Maadui wa ndani ni watu ambao tayari wamedhihirisha kwamba wao ni Waislamu. Waima wamedhihirisha kwa ndimi zao, lakini mioyo yao imekataa kwamba wao si Waislamu, na kwa lugha fupi wanaitwa wanafiki. Mnafiki ni mtu ambaye anaingia msikitini, anaswali sala tano, na wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walienda mpaka jihadi. Yaani anajua kabisa huku nakokwenda kuna mawili, ima kurudi wa ima kufa huko huko. Na katika moyo wake haamini kwamba Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameingia kwa interest zake kwamba nisipokuwa Muislamu basi kuna mambo fulani nitayakosa. Kwa hiyo nitakuwa nidhihirishe Uislamu wa nje wa ulimini, lakini katika mioyo yao hawana imani ya Uislamu. Hawa ni wanafiki, na kwa sura ya nje wanaonekana ni Waislamu kwa sababu wanaingia msikitini, wanatawadha, wanaonekana miamala yote ya Kiislamu wanaifanya, lakini kiukweli mbele ya Mwenyezi Mungu si Waislamu. Kwa hiyo hawa ni maadui wa Uislamu wa ndani, na maadui wa ndani ni wabaya zaidi kuliko maadui wa nje, kwa sababu adui wa nje ni rahisi kumuona anapokuja kwamba wewe si katika sisi, kwa nini uko hapa, kwa nini unafanya hili linalohusiana na Uislamu wakati wewe si Muislamu? Na wenye mamlaka wa kusimamia Uislamu, kutetea Uislamu, kama ni kutunga vitabu, kueneza Uislamu kwa maana kuhubiri Uislamu, wanaowajibika ni Waislamu. Wewe si Muislamu, kwa nini unaonekana unajihusisha kuusemea Uislamu? Kwa hiyo adui wa nje ni rahisi kumuonekana, lakini adui wa ndani ni mbaya zaidi, kwa sababu si rahisi kujua. Unadhani kwamba ni mwenzetu, kumbe si mwenzetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana huyu ameukubali Uislamu kwa ulimi tu kwa sababu ya matakwa yake ya kidunia, lakini kuhusu imani ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana katika moyo wake. Mpenzi mtazamaji, hawa maadui wa nje kwa leo hatudili nao sana. Nimependa kwenye kipengele, kwenye maudhui hii tudili na maadui wa ndani zaidi. Kwa nini tutudili na maadui wa ndani zaidi? Sasa hivi Uislamu umekuwa unakabiliwa na mambo mengi sana. Unakabiliwa na mambo mengi kwa sababu wamezuka watu wakiusemea Uislamu, kuusemea Uislamu kwa mambo ambayo kiukweli ni katika sura ya kuuchafua Uislamu. Ni katika sura ya kuchafua Uislamu. Nikupe mfano mmoja. Na mfano huu ninaokupa, kwanza nitakupa mfano wa wale maadui wa nje, halafu nitakupa mfano wa maadui wa ndani. Sasa hivi jamii ya watu wasomi, wataalamu wa saikolojia wamegundua watu wanakabiliwa na matatizo mbalimbali, wanaumwa na wamekwenda kwenye vituo vya afya, baadhi ya maradhi imeshindikana kutibika. Sasa wanakuja na tiba ya kiroho. Mtu anaibuka, bwana, mimi ndio kiongozi wa dini, ninao uwezo kuwaombea watu maradhi yote yaliyoshindikana katika vituo vya afya, mimi kwangu yatapona kwa nguvu ya Mungu. Anatajwa Mungu sana kwenye maeneo hayo. Tena inawezekana anayetaja hivyo, anayetoa wasifu huo kwamba ana uwezo kuponya maradhi sugu yaliyoshindikana kote, anayesema hivyo si Muislamu, na anasema mimi huduma hii natoa ni ya kiroho, lakini haichagui imani ya mtu. Waislamu wanaposikia kwamba kuna huduma ya aina hiyo inatolewa pahala fulani, basi wale Waislamu ambao imani zao ni ndogo, wa ima kukosa elimu ya dini yao, na wao wanaondoka wazima wazima kwa sababu ya matatizo walionayo, wanaenda huko. Lakini cha kusikitisha zaidi, wakishafika kwenye eneo lile la kutolewa huduma, yule anayetoa huduma, yule mtu wa imani, Kiongozi wa imani anakuambia hivi, mimi bwana, tiba yangu hii hautopewa dawa kwa maana physically hivi utaiona labda kama ni Panadol hii hapa. Hii ni tiba ya kiroho, neno ndo linaloponya mtu, na ili liponye vigezo vyake kwanza ni kuamini, ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Na katika huko kumwamini Mwenyezi Mungu kuna mwongozo, unatakiwa umwamini Mungu, uamini kwamba Yesu ndio Mungu, uamini kwamba Yesu ndio Mungu. Miongoni mwa masharti kwamba utapona, unatakiwa uamini kwamba Yesu ndio Mungu. Na Muislamu wakati umeenda pale unapewa mwongozo kabla sasa ya tiba ya kiroho haijaanza, unapewa utangulizi huo, utakuamini kwamba Yesu ndio Bwana na Mwokozi wako na ndio Mungu wa miungu. Yani Yesu ndio aliyehusika kuumba dunia hii na ndio aliyekuumba wewe. Huo ni mwongozo ili unapoingia sasa kwenye tiba yenyewe uweze kupona, sharti unatakiwa uwe na imani. Imani yenyewe unaijua ni ipi? Maana yake kama ulikuja na imani ya kwamba la ilaha illallah, kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, imani ya hiyo kama imani ya aina hiyo kama ulikuja nayo, unatakiwa uivue uweke pembeni ili upate tiba ile ya kiroho iweze kufanya kazi yake. Imani ya aina hiyo kama ulikuja nayo, unatakiwa uivue kwanza, uiweke pembeni. Baada hapo ukishapewa mwongozo ndio kuamini kwamba Yesu ndio Bwana na Mwokozi wako na ndio Mungu wa miungu. Hapo sasa, baada ya kuvua Uislamu umeweka pembeni, unatakiwa uvae imani nyingine. Imani nyingine ndio hiyo ya kukiri kwamba Yesu ndio Bwana na ndio Mwokozi wako wa maisha yako na ndio Mungu wa miungu, na Yesu ndio aliyehusika kuumba mbingu na ardhi na ndio aliyekuumba wewe. Ukiveshwa imani hiyo sasa, ukishaipokea imani ya aina hiyo, hapo sasa maombi ndio yanaanza kufanya kazi, yanaanza kuendeshwa, ndio unaanza sasa kupokea tiba ya kiroho. Baada ya imani uliyokuja nayo ukiiweka pembeni kwanza. Kama utaendelea kuwa umekuja na Uislamu, wakati mwongozo ukitolewa kwamba sasa kama umekuja na imani nyingine tofauti na hii, unatakiwa uiweke pembeni, wewe ukang'ang'ania Uislamu wako, maana yake tiba hiyo ya kiroho haitofanya kazi. Ili ifanye kazi, unatakiwa Uislamu wako uvue uweke pembeni, uvae imani nyingine. Hapo sasa tiba ndio itafanya kazi, kwa sababu unaambiwa tiba ya kiroho sharti lake ni kuamini, na kuamini kwenyewe ndo huko. Waislamu wako wanaoenda kwenye maeneo ya aina hiyo. Ndugu zangu Waislamu, katika wale ambao walishakwenda kwenye maeneo ya aina hiyo, wewe ulipofika pale ukapewa mwongozo huo kwamba ili tiba hii ifanye kazi inatakiwa Uislamu wako uvue uweke pembeni, uvae imani nyingine. Ukafanya hivyo, ukauvua Uislamu ukaweka pembeni, ukaveshwa imani nyingine, ndio ukaanza sasa kupokea maombi ili yaweze kufanya kazi katika kiwiliwili chako upone. Baada ya kumaliza yale maombi, umeshapata tiba. Unapoondoka, suliveshwa imani nyingine, ulivua ile imani nyingine uliopewa ya pili ile, ukauchukua Uislamu ukaurudisha. Kama hukufanya hivyo, na ndio ulishakwenda kwenye maeneo kama hayo, mpaka sasa ndio uko hivyo. Ule Uislamu wako ulivuliwa siku ile, uliwekwa pale, ukaveshwa mwingine, na baada ya kupata maombi ukaondoka, na Uislamu wako uliwacha pale siku ile. Mpaka hapo sasa hivi wewe ni Muislamu. Ukifa katika hali hiyo, Mungu anakutambua wewe kama ni Muislamu? Jawabu ni kwamba wewe sio Muislamu. Ili urudi kwenye Uislamu, inatakiwa tena uvue hiyo imani ya pili ulioveshwa ile, urudishe Uislamu. Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, hiyo sasa ni katika sura ya uadui wa nje. Ni uadui wa nje, na uadui wa nje huu sio kwamba yule aliyetangaza maombi alikushikia rungu wewe kwamba lazima uje. Alisema tu mwongozo, wewe mwenyewe ukaenda. Na ndio haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku ya Kiyama watu watasema Ibilisi, shetani alitupoteza. Ibilisi atawaambia nyinyi mliniona, kwani nilikushika mikono nyie? Mimi nilisema tu wenyewe mkaja. Kadhalika na hawa watakuwa na nafasi ya kujitetea, sisi tulizungumza tu kwamba kuna tiba ya kiroho, wenyewe wakaja wakauvua Uislamu wao wakaweka pembeni, tukawavesha dini yetu, wakapokea. Ukifa saizi katika hali hiyo utaenda wapi? Jawabu ni motoni tu, hakuna pa kumung'unya maneno. Sehemu ya pili, tunao maadui wa ndani. Leo wamezuka watu wanaodai ni Waislamu. Inawezekana ni Waislamu kweli au ni Waislamu wale ambao wanajua wenyewe wanachokifanya kwa makusudio gani. Leo imezuka watu kwa kutumia matatizo, changamoto za matatizo ya watu.
Utasikia sijui kuna dua inafanyika, matangazo yanapita mtaani, kuna dua itafanyika, dua hii itahusisha mashehe kutoka sijui nchi gani nchi gani, watu wanatakiwa waje na maji, kuna mafuta yatakuwepo, kuna shekhe mkubwa atakuwepo, na dua hii itahusisha watu wa imani zote. Mpenzi mtazamaji, hususan Muislamu, hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufanya kitu kama hicho? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au maswahaba zake waliwahi kuitisha mkutano, kongamano la dua, kuwafanyia dua watu, kuwahusisha watu wa imani mbili tofauti, Waislamu na wasio Waislamu, kwamba Mtume sasa anaongoza dua ya kuwaombea watu Waislamu na wasio Waislamu? Alishaifanya kitu kama hicho? Iwe ni mtume mwenyewe, maswahaba au waliofuata baada yake, walishaifanya kitu kama hicho? Jawabu kwamba hakuna kitu kama hicho ambacho kilishaitokea kikafanywa na mtume wala maswahaba zake. Kutofanya na maana mtume alikuwa hajui, maswahaba zake walikuwa hawajui, sisi leo ndio tunajua zaidi. Jawabu ni kwamba hapana, huku ni katika kuichafua dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna dua ya kuhusisha watu wa imani mbili tofauti, hakuna dua ya aina hiyo. Huku ni katika kuichafua dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tusipoyasema haya ndio tunachafua dini, dini inachafuka. Na ndio maana nikaanza pale nikasema, jamani, tunafahamu kwamba dini ya Mwenyezi Mungu kuna wakati huwa inachafuka, na tunaposema kuchafuka maana yake kuna anayechafua, na anayechafua anaweza kawa adui wa nje au akawa wa ndani. Lakini leo sasa hawa wa nje ni kawaida yao kuchafua Uislamu, lakini sasa leo mpaka wenyewe tunaodai sisi Waislamu tumeibuka kuchafua Uislamu. Sasa ndugu zangu, turudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna dua inayoweza kuhusisha watu wa imani mbili tofauti. Unaombea nini? Wakati ukiomba dua, yeye anakuwa ni nani huyo unayemwombea? Ndugu zangu, huku ni katika kuichafua dini. Mara nyingi nasema hivi, ukiwa kiongozi katika dini, unayo nafasi yako, kazi yako ya kwanza ni kuhubiri Uislamu ili uenee ulimwenguni, uwafikie watu, ujue matatizo ya Waislamu, ujue changamoto ya Uislamu ikoje, hali ya Uislamu ikoje kwenye eneo lako ambalo unalitawala. Kadhalika hata haya ninayosema mimi, akisema mtu ambaye yupo kwenye nafasi fulani, mapokezi yake kwenye jamii yanatofautiana na akisema mtu wa kawaida. Ndivyo binadamu alivyo. Leo itokee jambo aseme labda katika mfumo wa utawala wa kidunia, jambo hilo hilo akisema mkuu wa wilaya, namna watakavyolipokea watu tofauti na akisema rais. Hata hili nalolisema la kuchafuliwa kwa dini, akisimama mtu fulani kiongozi mkubwa anayefahamika katika jamii akalikemea hili, mapokezi yake katika jamii huwa, athari yake huwa ni kubwa zaidi, attention yake inakuwa kubwa zaidi, kwamba jamani, inaonekana hali si nzuri, mpaka hili amelisemea fulani, kiongozi fulani, maanake watu wanalipokea kwa uzito, kwa sababu leo ni jambo la kawaida, jambo hata lingezungumzwa lenye madhara mkubwa kiasi gani, lakini akizungumza mtu wa kawaida watu wanaanza kujiuliza, kwani anayesema ni nani? Ah, amesema huyo, ina maana halina uzito. Je, ni kweli viongozi wetu hatuyaoni haya? Watu hawa wanazunguka nchi nzima duniani wakisema kuna dua inafanywa kuhusisha dini mbili tofauti. Jamani, huku ni kuichafua dini. Mtume swalla salama hakufanya wala maswahaba zake hawakufanya. Huku ni katika kuichafua dini. Lazima tusimame tuyakemee haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.